Nataka siku ya leo kuwafundisha kuhusu jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Msaada ambao Bwana amepeana kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba safari yetu ya mbinguni siyo safari ngumu. Msaada ni kitu ya maana. Jana, sijui ni jana ama juzi, ilisikika ya kwamba kuna msaada umepatikana pale Nyali. Kuna watu walikuja ili wapeane chakula kwa wale ambao wameathirika sana na hili janga, na niliona watu wakikimbia, nikaona watu wakipanga mistari, na nikaona furaha isiyo na kifani wakati mtu alikuwa amebeba hiyo carton, kwa sababu msaada ni kitu ambayo inafanya maisha ya mtu iwe maisha rahisi. Na katika Biblia kuna msaada wa maana ambao Mungu amepeana kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu atafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ni Yesu alisema, wale wote ulinipatia hakuna hata mmoja alipotea isipokuwa yule mwana wa upotevu, kwa sababu kuna msaada Yesu alipea wale ambao waliitika katika wito wake. Na huyu msaada au huu msaada ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya leo nataka tutazame na tujifunze kuhusu mahali ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafunzo ya Roho Mtakatifu haieleweki sana na Wakristo wengi, kwa sababu inawezekana Mkristo akaishi maisha ya Ukristo bila Roho Mtakatifu. Unaweza kukaa ukiwa Mkristo hata kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini shida ya maisha kama haya ni kwamba itakuwa maisha ngumu na maisha ya kung'ang'ana. Itastahili ya kwamba lazima ukumbushwe na mtu mwingine kuhusu vile wewe kama Mkristo unastahili kuishi. Itabidi usukumwe sana, na mara nyingi utakuta hata mambo ambayo ni dhahiri katika neno la Mungu unayakuta ni ngumu sana kutimiza. Kuna Wakristo wengi wanajua masharti ya kuishi katika Kristo, lakini kutimiza hiyo masharti inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawana uwezesho, hawana nguvu ya kustahimili majaribu ya shetani. Wakati mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Kwa hivyo katika safari za Paulo akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Hawa ni watu walikuwa wamehubiriwa neno, walikuwa wameamini, walikuwa washirika wa kanisa hili la Kikristo. Na wakati Paulo alifika huko, Biblia inasema katika aya ya pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hawa walikuwa watu wameamini. Hawa walikuwa watu ambao kama kulikuwa na mkutano wa Injili kukahubiriwa, wale wanaamini wakaambiwa wainue mkono, wale waliinua mkono na wakakuja na wakaombewa kwa sababu ya wameamini. Lakini akauliza swali, je, wakati mliamini mlipokea Roho Mtakatifu? Na nafikiria kuna mambo aliona katika hawa Wakristo ikamweka shaka. Ni kweli wanapenda Bwana, lakini wanaanguka wakisimama. Ni watu ambao wanateleza sana. Ni watu ambao katika mambo ya Ukristo hawana hiyo msukumo. So akauliza, wapendwa, ninajua mmeokoka, ninajua mnampenda Bwana, Nina swali kwenu. Je, wakati mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Biblia inasema nao wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu sisi hatukusikia. Wacha kujazwa, hata kumsikia sisi hatujawahi msikia. Kuna wakati tulialika vijana wa university ili wakuje hapa wahubiri, na kulingana na orodha yao kulikuwa na watu karibu 86 ambao walipeana maisha yao kwa Kristo. Waliketi ama walipiga magoti wakaombewa, lakini hata kuja kanisani isipokuwa watatu niliona. Hawa wengine nikiwapigia simu nauliza, wewe uliombewa ukaokoka? Akasema ndio. Basi karibu kanisani, nitakuja Jumapili, lakini hakukuja. Shida ni kwamba hana Roho Mtakatifu, msaada ambao Yesu alituachia wakati alitoka akaenda mbinguni. Aya ya 3 Biblia inasema akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana aliwabatiza ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Kwa hivyo aliwaambia, hata kama mliamini, hata kama mmeokoka, kuna kitu kingine ambacho bado mnahitaji, na mnahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maisha haya ya Kristo. Hebu nikwambie ndugu, itakuwa ngumu kupindukia, itakuwa ni kazi ngumu wewe mwenyewe kujilinda bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na nataka kuambia si kitu moja ambacho kimefanya Wakristo wakuwe lukewarm, vuguvugu, ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Unajikuta uko ndani ya dhambi wakati tayari umeanza kutenda. Ni kweli unampenda Mungu, ni kweli unataka kwenda mbinguni, ni kweli unajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, lakini unajikuta wewe hauna uwezo. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni sehemu moja ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Mungu ni mmoja, lakini ni utatu ulio mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alikuweko kutoka mwanzo. Ukisoma katika Biblia Mwanzo 1 aya ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aya ya pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu katika uumbaji alikuweko. Na tumesomewa leo wakati mhubiri wa ibada ya Kiingereza alikuwa anahubiri ya kwamba kama vile imeandikwa katika Yohana wa kwanza, hapo mwanzo neno lilikuweko, na hili neno likaja likakaa pamoja nasi. Kutoka wakati wa uumbaji neno lilikuwa, na hili neno ndilo lilitumika ili lifanye uumbaji. Roho Mtakatifu akiwa amening'inia juu ya uso wa maji, naye Mungu akasema, hilo neno ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kulikuwa na Mungu Baba wa kusema, kulikuwa na Mungu Mwana wa kufanya ifanyike, na kulikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amening'inia juu akiangalia mahali ambapo msaada unapatikana. Na utatu huu wa Mungu unadhihirika katika Luka 3:21 wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo. Biblia inasema ikawa watu wote Na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu kwa mfano wa kiwiliwili kama jiwe. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwana wangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Kwa hivyo katika ubatizo wa Yesu Kristo tunaona Mungu Bwana, Mungu Muumba akiwa juu, Mungu Baba, naye Mwana akiwa katika mto wa Yordani, naye Roho Mtakatifu akishuka. Utatu wa Mungu ukadhihirika. Na nataka kuambia unahitaji utatu huu katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji uwepo wa Mungu Baba, unahitaji uwepo wa Mungu Mwana, na unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Mmoja katika utatu huu akikosa, maisha yako itakuwa na shida katika mahali fulani. Na kwa sababu watu wengi tunamuelewa Mungu Baba, watu wengi tunamuelewa Yesu Kristo, lakini watu wengi hatumuelewi Roho Mtakatifu, na ndiposa maisha yetu inakuwa na ugumu. Na kwa kifupi tu, hebu niwaonyeshe kazi ya kila sehemu ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Mungu Baba. Mungu Baba ni muumbaji. He is the source. Ndiye chanzo. Kwa hivyo katika maisha yako, kama kuna vitu ambavyo zinahitaji uumbaji, hizo zinahitaji Mungu Baba. Yeye ndiyo chanzo cha yale mambo yote ambayo unahitaji. Namba 2, tuko na Mungu Mwana. Mungu Mwana ndiye Mwokozi. Kwa hivyo hata kama uliumbwa na Mungu, bado unahitaji wokovu wa Mungu Mwana, kwa sababu yeye ndiye alitumiwa na Mungu ili kuokoa ulimwengu. Pasipo na Mwana hakuna wokovu. That's what the Bible says. Yeyote ambaye he denies the Lord Jesus Christ, that one is condemned. Ili wewe uokoke unahitaji Mungu Mwana. He is the Savior. Number 2, he is the restorer. Yeye ndiye wa kurejesha. Wakati umeanguka katika dhambi, wakati maisha yako yaandamani na mapenzi ya Mungu, unahitaji Mungu Mwana ili akurejeshe. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tusijali, we have a high priest with God, the man Jesus Christ interceding for us. Amen. He is the one who intercedes. When it looks like things are going wrong, yeye ndiye anaomba Mungu, anaomba kwa ajili yetu. Unahitaji Mungu Mwana katika maisha yako. He is the Redeemer. Redeemer, sijui kwa Kiswahili tutamuita nani? Mkombozi. Yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Kwa hivyo pasipo na Mungu Mwana hakuna ukombozi. Sasa tuje kwa Mungu Roho Mtakatifu ambaye watu wengi, hata Yesu alisema, hawamfahamu kwa sababu hawamjui. Na kwa sababu humjui, hata msaada ambayo anapeana huwezi pokea. Na kuna wengi sana ambao wanaishi maisha ya Ukristo pasipo kupata huu msaada, kwa sababu mwenye msaada hawamjui, hawamuelewi, hawamfahamu. Kwa hivyo wanaishi maisha ya kung'ang'ana. Roho Mtakatifu, he is the sustainer. Roho Mtakatifu ndiye sustainer. Sustain. Kuhuisha. To sustain. Unajua ukipanda mbegu, kama sasa nyumbani tumepanda hizi mbegu za sio dania, hii ingine ya nataka ile watu wanaweza kujia. Hii inaitwa managu, terere, na kuna zingine.
Ingia hivyo. Sasa ni wakati tulizipanda zilianza kumea na mvua ya Mungu, lakini sasa kiangazi imefanya nini? Imeingia. Ukiziwachilia zitakauka. Kwa hivyo zinataka sustaining. Kwa hivyo asubuhi wakati nimetoka maombi nachukua maji na imwagilia, sustaining. Kuna watu ambao ni kweli walipandwa katika wokovu, lakini wakati wanaishi katika hii kiangazi, wakifika katika kiangazi wanafanya nini? Unaona, si unaona kama Mkristo mwingine kama sasa, wakati tulikuwa na ibada za kila siku alikuweko kila wakati, hata anaipa saa hii, hata ukimwambia Bwana asifiwe, anasema yes yes. Bado amepandwa ndani ya Mungu. Shida yake ni kwamba hana sustainer, hana, kwa sababu sasa pastor hayuko kila Jumapili amwambie mambo, ameanza kufanya nini? Kukauka. Kama angekuwa na Roho Mtakatifu hangestahili aidha mchungaji ama mtu mwingine yeyote. Roho Mtakatifu anaweza kumhifadhi. He is the sustainer. Bwana Yesu asifiwe sana. Receive the sustainer in Jesus name. Saa hiyo ndio kanisa haitakuwa na ugumu yeyote, kwa sababu Roho Mtakatifu atatudumisha. He is the protector. Yeye ndiye wa kutunza. Wakati Mungu ameumba, Yesu ameokoa, Roho Mtakatifu anadumisha. Bwana Yesu asifiwe sana. He is the protector. Number 3, yeye pia ndiye comforter. Kwa sababu kuna mambo mengi tunapitia. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunapitia, tunastahili tukue comforted. Saa zingine tunapitia katika the valley of the shadow of death. And although he is there, it can be terrifying when you pass through the valley of the shadow of death. It is never easy. So what you need when you are in the valley of the shadow of death, although his staff will be there, you require the comforter. Unastahili mmoja wa kukwambia jipe moyo, hauko peke yako. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa tafakari, Mkristo ambaye hana sustainer, hana protector, hana comforter, maisha yake inaweza kuwa ngumu. Kwa hivyo Yesu akafundisha wanafunzi wake umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na wapendwa, wakati nazungumza hili neno, nataka uanze kuona ugumu wa maisha pasipo na Roho Mtakatifu. Nataka uone jinsi maisha inaweza kukugandamiza hata kama ni maisha ya Kikristo, kwa sababu msaada ambao tayari umepeanwa kwa ajili yako wewe hujaipokea. Yesu akaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 aya ya 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi. Amen. Nami nitaomba Bwana naye atawapa nani? Msaidizi. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Amen. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Wapendwa, tunahitaji msaidizi, na ndiposa hii injili tunaituma nje kwa wale ambao hawawezi kufika hapa kanisani kwa sababu ya masharti yaliyopo, ili na wao pia wapate msaidizi huyu, wapate msaada wa kuwawezesha kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nani? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mimi sitaweza kukaa na nyinyi milele, lakini nitawatumia msaidizi akae na nyinyi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukuuliza mpendwa, je, uko na msaidizi? Wakati uko peke yako, wakati hakuna Mkristo mwingine anakutazama, wakati majaribu yanakuja, uko Na msaidizi. Yesu akawaambia wanafunzi, nami nitamuomba Mungu naye atawapa msaidizi. Aya ya 26. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atapeleka kwa jina langu, atawafundisha mambo yote. Atawafundisha mambo yote. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni Roho Mtakatifu ili mpokee mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja sasa ya kuuliza kama hii inastahili ama hii haistahili, kwa sababu Biblia inasema atakaa na nyinyi siku zote ili awafundishe mambo yote. Yesu akasema kuna mambo mengine mnastahili kujua, lakini sitawafundisha. Lakini huyu Roho Mtakatifu atakapokuja na yeye atawafundisha. Sasa ndio unajua hakuna haja ya kuuliza sasa ni Brother Mororo ama Brother Peter ama hata mmoja wetu anauliza, Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Mmoja na nusu. Unakumbuka mtakasa? Si alikuwa bibi? Haya. Nani mwingine? Daudi alikuwa na wake wangapi? Mimi nauliza, hamsomi Biblia? Na Solomoni? Kwa hivyo mtu anaweza pata bibi wawili. Hutasema hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu atakufunuliwa ya kwamba haustahili wake wawili, unastahili mke mmoja, kwa sababu aliwaumba wawili, Adam na Hawa. Hakuumba Adam na Hawa na Lucy. Si kweli? Kama hiyo ndio ilikuwa mapenzi yake, angewatengeneza wakiwa wangapi? Watatu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakufundisha haya mambo. Hustahili kuuliza, hustahili ikufanye ushindwe inafanyika namna gani, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse chapter 16 verse 13. Sasa kama huna Roho Mtakatifu unaonekana ya kwamba uko na shida kwa sababu huna nani? Huna mwalimu. Amen. Na mtu hana mwalimu anaanguka mtihani. Amen. Kwa hivyo unastahili Roho Mtakatifu ili afanye nini? Akufundishe ujue jinsi ya kuishi. Amen. 16 verse 13. Lakini yeye atakapokuja, huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli zote. Atafanya nini? Atawaongoza. Kila mmoja wetu anastahili mwongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili nini? Mwongozo. Atawaongoza. He will lead you into all truth. Hata kama kuna mambo ambayo haionekani kama inaeleweka, yeye Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye ukweli. Kuna ukweli katika kanisa, Roho Mtakatifu atakuonyesha njia. Kuna ukweli kwenye ndoa, Roho Mtakatifu atakuonyesha njia. Kuna ukweli katika utendakazi wa biashara, Roho Mtakatifu atakuonyesha njia. Kuna ukweli katika ulezi, Roho Mtakatifu atakupatia mwongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu. Katika Waroma 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana, kwa mfano, hatujui kuomba jinsi Tunahitaji kusaidiwa kwa sababu ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu. Tumekaa sana bila kuja kwa ibada. Sasa Mungu ametupatia nafasi ya watu hawa 15 kukuja. Tukasema tutakuwa na ya Kiingereza na pia ya Kiswahili, kwa sababu kuna watu walituma kwa mitandao. Pastor, na sisi ambao hatuwezi kuelewa nini Kiingereza, na vile mnazungumza Kiingereza gumu. Sasa hata naona nitatafuta, sijui kama ni labda nitatafuta mtu ile message natuma asubuhi, naye anatafsiri kwa Kiswahili anatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema namna hii ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kila mtu ako na udhaifu. Kila mtu ako na kaeria fulani. Kuna watu wako na udhaifu ya hasira. Ukimfanyia kitendo kabla akumbuke ya kwamba yeye ameokoka, tayari ameinua mavumbi, na ikiwa imeinuka tu anasema na nimeokoka. Anashindwa sasa mimi nitafanya ya, hapo ndio unastahili, hapo ndio Roho Mtakatifu anapeanwa ili akusaidie katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ukiwaambia waamke waombe, kama hii maombi, pastor alikuwa ananiuliza kama ninaelewa maombi ya usiku katikati. Anasikia anaamka saa 9. Sasa anataka kusukuma mimi nirudi nyuma niamke saa 12. Nikamuuliza, dada, tunalala saa 4. Sasa wakati uzito ya usingizi inaingia, unataka tena nifanye nini? Hapo nikasikia kama niko na udhaifu. Lakini Biblia inauliza, have you commanded the morning? Kabla itokelezee, uielekeze jinsi inastahili kuingia kwako. Sasa kama utaielekeza asubuhi, Baba John, utafanya nini? Sina, unaielekeza wakati imeamka. Sasa mahali hapo kuna udhaifu, Roho Mtakatifu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ya kwamba kuamka sasa sio ngumu tena. Kuamka ili uanze kuomba haikuwagi ngumu wakati Roho Mtakatifu ako. Na Biblia inasema hata hatujui kuomba jinsi tunavyostahili, lakini wakati unaanza kuomba Roho Mtakatifu anakupatia maneno. Amen. Pokeeni Roho Mtakatifu awasaidie katika udhaifu katika jina la Yesu. Ni jinsi hawa akina Pastor Victoria watawasaidia. Siku hizi wakati hayuko kazini anakuja hapa kutoka asubuhi, ako hapa. Hata mimi namuulizaje, hii mambo haijaisha. Hata mimi nibatizwe, niongezewe hiyo hiyo hiyo. Roho Mtakatifu pia anisaidie katika hiyo area. Hata wewe Bwana Yesu asifiwe sana, hata wewe saidiwa, kwa sababu hiyo kuomba namna hiyo ni kama ile ya Yesu walipoenda kwenye mlima, anaomba anaomba, anakuta wengine wamefanya nini? Wamelala. Pokeeni Roho Mtakatifu awasaidie kuomba katika jina la Yesu. Amen. Masaa ndio hiyo, tutafikisha hapo Jumapili ili tukuje tuangalie mambo ingine kadhaa. Roho Mtakatifu atakusaidia, halafu tujue jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ako na sehemu yake katika maisha yako, nataka uanze kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hii ni inaitwaje? Ni gift, ni msaada ya Mungu. Yesu akasema, nami nikienda nitaomba naye atawapatia msaada. Kwa hivyo inua mkono wako juu, mwambie Bwana, ninatamani Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, nibatize hata kama sijafundishwa mambo yote. Nimesikia Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ninasikia Roho Mtakatifu ni mwalimu. Siku ya leo nijaze upya na Roho Mtakatifu, nibatize mara ingine na Roho Mtakatifu ili Kristo. Father, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wajaze hawa Wakristo upya na Roho Mtakatifu. Hata wale wamejazwa, ninaomba ya kwamba ukawajaze tena ili maisha yao yakakamilike. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen.